Kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu barani Afrika yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation 2024.
Katika dini zingine ni nadra sana kuona mashindano ya vitabu vitakatifu vikiwa vinasomwa. Ungependa kwa upande wa imani yako pia siku moja kije kutokea kitu kama hiki?
Kiukweli hiki kinachofanyika ni kizuri kwa wenzetu Waislamu, lakini hata kama itatokea siku moja na Wakristo nao wakafanya hivyo, basi itakuwa ni beta zaidi.
Mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, pamoja wengine sio Waislamu, wote tujumuike, kwa sababu hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na sisi ni Watanzania wote, hatuna ubaguzi. Kwa hiyo wale waliokuwa Waislamu na wale wasio Waislamu, basi wote kwa pamoja tunaomba tujumuike. Mwenyezi Mungu inshallah akitupa uzima.
Lakini kama tunakumbushwa tu kwamba Qur'ani ni nini, kwa nini kuna Qur'ani, kwenye Qur'ani tunafundishwa kitu gani? Kwa hivyo vitu kama tunakumbushwa tu. Kuna wengine wamelala waelewi Qur'ani, unajua. Kwa mtu kama mimi naitwa Joseph, lakini najua Qur'ani inadili na nini? Najua Qur'ani inadili na Mungu, si ndio hivyo?
Kuelekea siku ya tarehe 24 kwa upande wako, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, utakuwepo pale uwanja wa Taifa inshallah?
Ama mimi nitajitahidi, Allah akinijalia hali ya afya yangu kama itakuwa naruhusu, basi siku hiyo haitonipita. Nitakuwepo special kabisa kwenye mashindano hayo inshallah.
Kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu barani Afrika yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation 2024.
Naam, mtazamaji unayetizama, zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi mkubwa kabisa na uratibu unaoongozwa na Sheikh Nurdin Kishki. Hapa nipo njia panda ya Kigogo, na kama nilivyokuambia zimesalia siku chache sana kuelekea katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kilichonileta katika njia panda ya Kigogo kwa siku ya leo na muda huu ni bango ambalo liko nyuma yangu, kama ambavyo unaweza ukaliangalia kwa kulitizama. Ni bango linalosomeka mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika. Lini? Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024, yani mwezi huu ambao tupo, na zimesalia siku chache sana kuelekea katika mashindano hayo makubwa kabisa Qur'ani tukufu barani Afrika. Kilichonileta hapa njia panda Kigogo, baada ya kuliona bango hili nikasema si vyema likapita hivi hivi libango kubwa kabisa ambalo limependezesha njia panda hii ya Kigogo. Lazima tufike tuweze kuongea na watumiaji wa barabara hii kuona ni kwa namna gani ujumbe unawafikia. Hivi sasa nitavuka kwenda kujaribu kuongea na wawili watatu watumiaji wa barabara hii kuona ni kwa namna gani ujumbe ambao uko katika bango hili unawafikia na wenyewe wamejitayarisha kwa namna gani kuelekea tarehe hiyo ya 24 ya mwezi huu wa tatu. Mtazamaji, tuko njia panda ya Kigogo na nyuma yangu kama ambavyo unaona ni hili bango ambalo tumesema ndio lililotuleta hapa, na tuko na miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ndio wanaojumlisha katika matumizi ya eneo hii na katika wapitaji njia. Kaka vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi kwema?
Kwema kwema.
Heri.
Heri kabisa.
Waitwa nani kaka?
Bwana, mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Yeah.
Mambo kwema, lakini mishemishe zinasemaje hapa njia panda Kigogo?
Unavyoona, mishemisha kama kawaida.
Bwana, kilichotuleta hapa ni hili bango ambalo liko nyuma yetu hapa. Bwana, nimefurahi sana jina lako unaitwa Joseph, maanake inawezekana sio ndugu yetu katika imani. Hili bango kwa kweli limekuwaje ndugu yangu?
Kifupi ni kwamba unajua dunia sasa hivi imebadilika. Naelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinavyoleta hamasa. Sijui unaelewa? Yaani ni moja wapo ya hamasa, alafu isitoshe tunakumbushwa. Umeona? Haya mashindano tumesema, wanasema kwamba ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu Afrika, si ndio? Lakini kama tunakumbushwa tu kwamba Qur'ani ni nini? Kwa nini kuna Qur'ani? Kwenye Qur'ani tunafundishwa kitu gani? Kwa hivyo vitu kama tunakumbushwa tu. Kuna wengine wamelala waelewi Qur'ani, unajua.
Mtu kama mimi naitwa Joseph, lakini najua Qur'ani nadili na nini? Najua Qur'ani nadili na Mungu, si ndio hivyo? Kwa hiyo mashindano yapo kama mashindano, lakini anashindanishwa na nini? Na kwa nini anashindanishwa? Issue ndio hivyo.
Nikushukuru sana Brother Joseph. Katika upande wa Waislamu wana hiki kitabu cha Qur'ani, lakini katika dini zingine ni nadra sana kuona mashindano ya vitabu vitakatifu vikiwa vinasomwa. Ungependa kwa upande wa imani yako pia siku moja kije kutokea kitu kama hiki?
Kiukweli hiki kinachofanyika ni kizuri kwa wenzetu Waislamu. Lakini hata kama itatokea siku moja na Wakristo nao wakafanya hivyo, basi itakuwa ni better zaidi.
Au sio? Basi poa kaka.
Hamna noma.
Kwa upande wako na kwa wapita njia wanaotumia barabara nje ya panda Kigogo upande huu, wewe tumekukuta hapa kwa siku ya leo. Unaona namna ilivyo ili bango, ujumbe unawafikia walengwa zaidi?
Of course hii ni center. Nafikiri kuna njia nne hapa. Yeah, kutokea hivi Magomeni wanaona, kutokea Kariakoo wanaona, kutokea Kigogo wanaona, kutokea huku Jangwani wanaona. Kwa mimi nafikiri kila mtu anaona kwa mtazamo wake. Siwezi kusema watu wanaona, lakini mimi nafikiri ujumbe umewafikia kwa sababu kitu kipo juu pale, hakipo chini mzee.
Brother Joseph, tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 utakuwepo uwanja wa Taifa pale kuhakikisha kuwa ni miongoni mwa watu ambao tutaupamba ule uwanja kwa wingi wetu.
Yaani kiukweli kulingana na ratiba zangu zilivyo, kama zitaenda hivyo hivyo basi nitakuwepo, ila kama kutakuwa na utofauti sitoweza kushiriki.
Basi poa kaka.
Hamna noma.
Una ujumbe gani kwa anayekutizama, Muislamu asiwe Muislamu, kuelekea siku hiyo?
Mimi ujumbe wangu ni kwamba sio twende tu, bali tuelewe kwa nini tunaenda. Huo ndo ujumbe wangu. Sio twende tu, ila bali tuelewe kwa nini tunaenda.
Nikushukuru sana Brother Joseph.
Hamna noma, poa.
Asante. Hapo unaitwa nani kaka?
Naitwa Salum.
Salum.
Salum Mavesi.
Mashaallah. Bwana Salum, wewe ni Muislamu bila shaka.
Ni Muislamu kabisa na.
Bwana, ili bango ili ujumbe umekufikia?
Ujumbe umenifikia shehe wangu kwa sababu bango toka tuwekewe hapa ni ya takriban kama wiki tatu, wiki mbili hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ujumbe umetufikia sisi kama Waislamu, tumeupokea vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, pia mbele ya Uislamu ya shehe.
Kwa upande wako tarehe 24 ya mwezi huu wa 3 2024 tutakuwepo katika wale ambao tutaupamba uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuujaza.
Naam shehe, lazima niwepo kwa sababu mimi ni mdau na ninapenda hivi vitu, na pia sisi ni Waislamu ndio wadau wenyewe, maana sisi ndio walengwa. Kwa hiyo lazima nitakuwepo. Mwenyezi Mungu akijali, tukiamka salama, shehe nitakuwepo pale.
Haya ni mashindano yako ya kwanza kuhudhuria, itakuwa kuna mengine ushawahi kwenda?
Kuna mengine nilishai kuhudhuria nadhani ya mwaka jana yale, lakini kwa bahati mbaya sikuendelea mpaka mwisho kwa sababu nilipata dharura kidogo. Lakini sio kwa mara ya kwanza, itakuwa ni mara ya pili kama Mungu akijali.
Mwaka huu mshindi wa kwanza anaondoka na zawadi ya shilingi milioni 27 na washiriki jumla ni 21 kutokea katika nchi 19. Unatamani mshindi wa kwanza safari hii atokee nchi gani? Mwaka jana alitokea Misri, mwaka huu unatamani atokee wapi?
Mimi bwana, kwa mwaka huu natamani atokee Tanzania hapa hapa.
Tanzania. Kwa nini sha?
Kwa sababu naona kwa Tanzania kidogo tupo nyuma sana katika ushindi kusema ukweli, kwa sababu kila siku wanachukua wageni, kila siku wanachukua wageni, na isitoshe sisi wa Tanzania pia wapo na Tanzania ambao wana elimu, walimu wapo. Kwa hiyo nitamani na sisi siku moja tuweze kuwa washindi, kwa sababu wale majaji wanachokifanya ni haki, ni haki kabisa.
Sio, nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Ujumbe wako kwa Muislamu anayetutizama hivi sasa na mwanajamii kwa ujumla kuelekea siku hiyo ni upi?
Mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, pamoja wengine sio Waislamu, wote tujumuike, kwa sababu hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na sisi ni Watanzania wote, hatuna ubaguzi. Kwa hiyo wale waliokuwa Waislamu na wale wasio Waislamu, basi wote kwa pamoja tunaomba tujumuike. Mwenyezi Mungu inshallah akituweka, akitupa uzima.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, poa. Mtazamaji, bado tuko hapa njia panda ya Kigogo, tunajaribu kuongea na watu kadhaa. Sheikh, kwema?
Wema.
Heri bwana. Salama.
Salama salama.
Bwana, tumefika hapa njia panda ya Kigogo. Kilichotuleta ni hili bango ambalo liko nyuma hapa. Tunajaribu kuongea na wadau wanaotumia njia hii na hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine safari zao nyingi huwa zinapita katika njia hii. Kunaona ni namna gani ujumbe unawafikia. Wewe bwana unaitwa nani kaka?
Hussein Haruna.
Hussein Haruna.
Naam.
Inshallah bwana Hussein, ujumbe umekufikia?
Ujumbe wa mashindano ya Qur'ani ndiyo amenifikia na taarifa ninayo.
Unayo.
Naam.
Una lipi sasa la kujiandaa nalo kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu baada ya kuwa ujumbe umeuona?
Mungu akiniwezesha inshallah naweza nikafika pale kwenye mashindano ya Qur'ani, kwa sababu kusikiliza mashindano ya Qur'ani kwanza ni fadhila nzuri sana. Na huyu aliyoandaa mashindano kama haya, Allah amjalie na ampe kheri na baraka zaidi. Naam.
Haya. Kwa mwaka huu itakuwa ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa mwaka jana ilikuwa ndani ya uwanja wa Uhuru ambao ulikuwa ni mdogo sana. Haya ni mashindano yako ya kwanza itakuwa kuhudhuria au kuna mengine ulishawahi kuhudhuria ndugu yangu?
Huwa naangalia kwenye TV, ndo itakuwa ndo mara ya kwanza kama Allah ataniwezesha kufika. Naam.
Una ujumbe gani kwa Watanzania ambao wanatutizama hivi sasa kuelekea siku hiyo zikiwa zimesalia siku chache sana?
Ujumbe ni kwamba tuipende Qur'ani na tuisikilize Qur'ani, na isitoshe tuchukue kama yule mwenye wadhifa wa pesa aweze kumchukua maskini mtu yoyote kwa ajili ya kuendeleza kuisoma Qur'ani. Qur'ani ni jambo la kheri, Qur'ani ndio nuru, Qur'ani ndio msimamo wa mwanadamu, sheria zote ziko humo. Naam.
Nikushukuru sana, na la kumalizia, mshindi wa kwanza mwaka huu ataondoka na shilingi milioni 27. Mwaka jana mshindi wa kwanza katika mashindano haya alipatikana kutokea nchi ya Misri. Tunafahamu mwaka huu nchi ambazo zitashiriki mashindano haya ni nchi 19, Tanzania tukiwemo na Kenya tukiwemo, nchi za Afrika zote baadhi zikiwemo. Unatamani mwaka huu mshindi wa kwanza Tanzania ama iende nchi gani?
Mshindi wa kwanza ningependa awepo Tanzania.
Kwa nini shehe?
Kwa sababu ndio hivyo tena, huwezi, lazima ujipendelee kwanza. Ningekuwa vizuri zaidi.
Mmejiandaa Watanzania, mmejiandaa lakini
Kadri Allah alivyokadiria na Mtanzania inshallah namwombea dua yoyote atakayekuwa mshindi inshallah asiwe na uoga, aisome Qur'ani, qiraatul Qur'an tartila.
basi poa kaka.
Na inshallah.
Asante sana.
Inshallah.
Na mtazamaji, bado tuko njia panda ya Kigogo hapa. Kilichotuleta hapa ni hili bango, tunajaribu kuzungumza na wanaotumia hii njia kuona ni kwa namna gani wanajiandaa kuelekea siku hiyo. Jamani kwema jamani? Heri jamani. Shehe kwema?
Salama salama.
Heri.
Heri bwana.
Waitwa nani kaka?
Mimi naitwa Kila.
Kila. Bwana, kuna huu ujumbe hapa ambao upo kwenye hili bango. Tunakusumbua kidogo kwa dakika moja. Sije jamaa ka kuovertake kule ukakuta mambo tayari yashaisha. Ujumbe umeupokeaje kaka?
Huu ujumbe tumepokea vizuri kwa sababu unatoa taswira kwamba watu lazima tumjue Mwenyezi Mungu, hasa inapofikia kipindi kama hichi cha mwezi wa Ramadhani, watu wote inabidi wawe na imani juu ya Mwenyezi Mungu kuitekeleza ile ibada yake tukufu ya funga. Kwa hiyo funga inaendana na kusoma Qur'ani. Hasa ujumbe huu unatufikishia kwamba kwa hiyo kila Muislamu atakiwa ahamasike kuhudhuria katika siku hiyo ambayo itasoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana kaka.
Shukrani.
Nikuache uendelee, sije nikakuchelewesha sana. Mzee habari?
Salama, hali vipi?
Kwema?
Kwema.
Waitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Bwana Rashidi Mgandila.
Bwana Rashid. Bwana Rashid, kuna ujumbe ambao uko hapa kuelekea siku hiyo ya mashindano ya Qur'ani tukufu kabisa makubwa barani Afrika yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Ujumbe umeupokea na una maandalizi gani kuelekea siku hiyo?
Mimi kiukweli, yani kusema ule ukweli kutoka moyoni, yani nina shauku, yani siku hiyo mimi haikosi.
Inshallah.
Yani kila mwaka lazima nifike pale uwanja wa Taifa.
Wewe kila mwaka huwa unafika?
Kila mwaka lazima nifike pale uwanja wa Taifa.
Una ujumbe gani sasa kwa Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi ya Al-Hikma wanaoandaa ya mashindano?
Ndio. Kwanza Mungu amjalie, ampe umri mrefu, lakini pia Mungu atujalie kwamba bwana huu ni mwezi wa Qur'ani kweli, kwa maana sisi tunavyoona hivi kwa kweli tunaona kweli kitabu chetu kinasaminika kwa hali moja au nyingine, na pia awape nguvu wanaoandaa, kwa sababu kwenda pale ni bure, sijui gharama hizo wao wanatoa wapi, lakini sisi tunafarijika kuona kwamba kitabu kinatangazwa. Kwa hiyo bana, nyie pamoja na sisi Mungu atujalie. Mimi nilitamani mshindi wa mwaka huu atokee Tanzania kwa sababu kila siku tunashindwa.
Kwa nini Tanzania?
Ni kweli Tanzania kwa sababu nini?
Kidogo inaleta hamasa, japo tulishinda si mwaka juzi si mwaka gani, lakini tulishinda. Lakini karibuni mwaka juzi mwaka jana wakachukua wenzetu, na zaidi kama miaka miwili sijaona kama Mtanzania kushinda.
Kama miaka miwili au mitatu hivi.
Kwamba sisi bado tunachukua muda nafasi ya tatu au ya nne.
Tatu ya pili.
Umeona sasa mimi bwana natoa ushauri kwamba wale ambao wanahifadhisha Qur'ani waangalie vigezo kwamba bwana sisi tunashindwa wapi? Sisi tukawa kama ile kauli ya mzee Mwinyi kwamba vichwa vya ndawazimu, huku sisi lazima tuwe wenyewe wenye waandaaji hapa Tanzania, basi angalau tuonyeshe mwaka huu labda akachukua mwingine, la mwaka huu tuchukue, tukikosa kabisa nafasi ya pili.
Kweli mwakani tujipange vizuri.
Na
Sawa, washiriki mwaka huu kutokea Tanzania wako watatu. Kuna mshiriki kutokea Zanzibar, kuna mshiriki kutokea bara na mshiriki maalum ambaye anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma. Hao wote wataiwakilisha Tanzania. Una ujumbe gani kwa hawa wakiona ujumbe huu kwamba mzee Rashid hapa, mzee wangu, kaka yangu anasema nyinyi ndio muondoke na muipeperushe bendera ya Tanzania vizuri? Unawapa ujumbe gani hawa washiriki watatu?
nyewe washiriki watatu popote mlipo, sisi tunatakia kila la heri, tunaombewa dua, msije mkababaika, Mungu awape uwezo. Wanajua bana swala lile pale unaweza ukawa umejiamini vizuri, lakini siku ya siku ndio hivyo, yani unaweza ukakosa pointi.
Ndio hivyo.
Sasa Mungu awape nguvu, sisi tupo nyuma yao. Umeona bwana, tunawategemea kwamba hawezi kutuangusha. Umeona?
Basi nikushukuru sana kaka.
Inshallah.
Asante.
Amin.
Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waitwa nani mzee?
Kwa jina anaitwa Rashid Muhammad Ali.
Mashaallah. Sheikh Rashid, hali yako bila shaka bukheri wa
Namshukuru Allah kwa sasa alhamdulillah.
afya. Kilichotuleta hapa sisi ni hili bango ambalo liko nyuma yetu hapa kuelekea katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, zikiwa zimesalia siku chache sana. Kwa kweli mzee wangu, ujumbe umeuona kwanza?
Ujumbe nimeuona na kwa kweli ni ujumbe mzuri ambao kwa sasa unahamasishwa, lakini ni ujumbe ambao kuwa una maudhui mazuri na unajitangaza wenyewe kama unavyoonekana hapo. Na inshallah mimi langu nalo lisema ni kwamba tujitahidi, siku ikifika tushiriki kwa wingi. Naam.
Huu ujumbe kabla ya hapa ulikuwa umeuona sehemu au ndio leo siku ya kwanza umefika katika barabara hii ya njia panda ya Kigogo na umeweza kukutana nao?
Sina kumbukumbu ya kwamba ni maeneo gani, lakini nimeshauona karibu maeneo matatu kwenye mji huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kusema ni ujumbe ambao kwa tayari sasa hivi unaonekana na wengi.
Wewe ni mkazi wa maeneo ya Kigogo Sheikh?
Mimi huwa nakaa Kigogo kwa muda, ingawa mimi kwetu na kuishi zaidi au kwangu ni Zanzibar, ila na Kigogo hapa na kuwepo vile vile.
Kuelekea siku ya tarehe 24 kwa upande wako, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, utakuwepo pale uwanja wa Taifa inshallah?
Ama mimi nitajitahidi, Allah akinijalia hali ya afya yangu kama itakuwa na ruhusu, basi siku hiyo haitonipita, nitakuwepo special kabisa kwenye mashindano hayo inshallah.
Itakuwa mara yako ya kwanza kuhudhuria ama ulishawahi kuhudhuria mashindano haya?
Mashindano kama haya huwa nakwenda kuhudhuria kwenye msikiti wa Mtoro. Yanapotokea mashindano kama haya mara nyingi nakuwepo. Na kwa sasa makubwa haya ambayo yatafanyika uwanja wa Taifa, naona itakuwa ni mara ya mwanzo kwangu.
Basi tuhakikishe siku hiyo inshallah, kama uzima ukiwepo na afya na wasa upo uko Dar es Salaam, tufike pale.
Inshallah hata mimi pamoja na Waislamu wenzangu naomba siku hiyo tufike kwa wingi kwenye kwenda kusikiliza mashindano hayo makubwa kwa Afrika.
Uwanja wa Taifa huwa unajaa sana, na hii ni ishara kwamba waandaji wa mashindano haya wamejidhatiti, wana mikakati mizuri ya muda mrefu na muda mfupi mpaka siku ya tukio inafika. Taasisi ya Al-Hikma Foundation ikisimamiwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki kwenye kamati ya mashindano, una ujumbe gani kwao?
Waandaaji mimi nawaambia kwamba wamefanya jambo zuri kubwa, jambo adhimu na jambo ambalo kuwa Mwenyezi Mungu inshallah awalipe kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera kwa hichi kitu kizuri ambacho kwa amekiandaa. Na isiwe ni mara ya mwanzo tu, wa kila mwaka inshallah wafanye mambo kama haya makubwa inshallah kwa ajili ya Waislamu kwa ujumla.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Maji ni njia panda ya Kigogo hapa ambapo bango hili liko nyuma yetu kama ambavyo unaweza kulitazama. Kama ilivyo ada na desturi yetu kuyafikia mabango mbalimbali yaliyopendezesha jiji hili la Dar es Salaam. Leo tulikuwa hapa njia panda ya Kigogo kuona namna gani bango hili lina ujumbe wake unawafikia walengwa. Na tuipe kongole taasisi ya Al-Hikma Foundation, kwani bango hili ni miongoni mwa mabango ambayo yamekaa kimkakati. Kama ambavyo unaweza ukaona, njia panda ya Kigogo ina mjumuiko wa barabara takriban 4. Kuna hii ambayo inatokea Mabibo ama unaelekea Magomeni, na kuna hiyo inaelekea Jangwani, na kuna hii ambayo inaelekea Kigogo, lakini kuna hii ambayo unaenda Karume na kuelekea sehemu tofauti tofauti. Kwa maana hiyo ni maana gani? Watumiaji wa barabara hii ya njia panda ya Kigogo kila wanapofika hapa lazima wakutane na ujumbe huu. Kwako wewe ambao unatuangalia, umejipanga vipi kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024 katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika?
Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.